Three members of parliament have defended the National Government Constituency Development Fund, NG-CDF, against growing calls for its abolition. The National Assembly Select Committee on NG-CDF Vice Chairperson Kasim Tandaza, flanked by Mvita Member of Parliament Mohamed Machele and Kitutu Masaba MP Olive Ombane, faulted critics of the fund during the commissioning of two new classrooms at Marycliff Primary School in Mombasa. Their remarks echoed those of National Assembly Speaker Moses Wetangula, who just a day earlier dismissed calls to scrap the fund while attending a CDF event in Kanduyi constituency, Bungoma County.
Ya NG-CDF, NG-CDF ina transfer pesa kwa PMC, Project Management Committee ya shule. So hakuna hata shilingi moja mbunge anashika hapo.
Mimi nakaa kwenye kamati ya elimu pale bungeni. Hakuna vile hii shule yenu itapata hizo hela, kwa maana zikiwa pale majuma mawili matatu, mmeona yaliyokuwa yakifanyika pale, hela zinaenda upande mmoja. PS anakaa anatuma hela zote kwenda eneo lake. Ni siku gani mtapata madarasa?
Kama ni baba, ni nani, ni shangazi atakayepinga, ajue yeye ataenda NG-CDF ifanye nini? Sasa haya mazuri yote tunayoyaona tutaitoa wapi kama itaenda?
Hazina hii inafaidi ya watoto kama hawa, inafaidi mambo ya usalama. DCC ametuambia anataka hata maofisi ya chifu yajengwe. Hazina hii ikienda, maendeleo yote haya yatapotea.